Kipindi hiki tunapokea wageni, wageni kwa maana ya wachezaji wa kigeni kuingia nchini kwetu kwa ajili ya kufanya michezo ya mpira wa miguu, lakini pia hata michezo mingine. Tukijikita kwenye mpira wa miguu kwa sababu ndio msimu wa usajili, tunapokea wachezaji kutoka nchi mbalimbali kwa sababu ya kuja kushiriki kwenye msimu wa ligi ambao unakusudiwa kuanza mwezi wa 8. Watakapokuwa wanaanza kuingia viwanjani, lazima wawe wameshamaliza vibali vya kimichezo, lakini vibali vya kiukazi na vibali vya ufanyaji kazi hapa nchini kwetu. Kwa hivyo nikianza na kundi hili la wachezaji, niseme wazi kwamba mchezaji yeyote anayeingia hapa nchini Tanzania kutoka nchi yoyote ana wajibu wa kisheria wa kufanyiwa malipo ya kuja kucheza hapa kwenye klabu yoyote anayoichagua. Kwa vilabu, vyama na mashirikisho ya mpira wa miguu ambayo yanaiangalia ligi inayoenda kuanza usoni hapa, ihakikishe kwamba vilabu hivi vina wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria imetekelezwa, na utekelezaji huu ni lazima kuwalipia wachezaji wote ambao aidha wameingia kwa mara ya kwanza au wamehamishwa kutoka kwenye klabu zingine kwenda kwenye klabu hizo. Kwa hiyo tunawataarifu vyama, tunawataarifu mashirikisho, tunawataarifu vilabu vinavyoenda kushiriki ligi kuu ya NBC ambayo inatazamiwa kuanza, ligi ya mabingwa kwa maana championship ambayo na yenyewe itaanza msimu mwingine, na ligi kuu ile tunasema First League, ambazo zote hizi tatu zinasimamiwa na bodi ya ligi Tanzania, na nyuma yao kabisa yupo shirikisho la mpira wa miguu kwa maana TFF. Tunaomba sana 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 twende kutekeleza sheria hii pasipo shuruti, na serikali ipate maduhuri yake, lakini na nyinyi wenyewe mfanye michezo kwa amani pasipo kufuatana na baraza la michezo mara kwa mara. Na sisi tusingependa kuwa kwenye milango tukigonga gonga mara kwa mara.